Bebi jamani, si tungesimama tupande hata daladala. Mbona hata kufika hatufiki huko tunakoenda.
Hapana, wala usiwe na wasiwasi, ndio tunakaribia kufika, na hapa tulikuwa tunaelekea kwenye duka lile pale unaloliona hapo mbele yetu. Baby, nimekuleta kwenye hili duka. Si unajua tena kuna mambo ya Valentine, kwa hiyo nataka mpenzi wangu upendeze kuliko mtu yoyote hapa duniani. Ndio maana nimeamua nikulete kwenye hili duka ambalo unaweza ukachagua kila nguo ambayo utaipenda.
Kweli Tobias, wewe unanipenda sana. Naamini hata mbinguni tutaenda kuishi wote. Tobias, nasikiaga eti kama tunapendana sana, tunaweza tukafa pamoja na tukaenda kuendeleza mapenzi yetu.
Ni kweli sana my Valentine Viki, lakini si unajua tena sisi hatufi. Hapana, hatufi kabisa. Yaani wewe amini hivyo, mimi na wewe karne na karne tutaishi. Yaani tutaendelea kuishi kibosi, tena kibosi.
Mpenzi wangu, we naye unaongea sana. Sasa si tuanze tu kuchagua nguo. Sasa ni muda wa kuchagua nguo. Hili ni damshi, yaani mpaka shoga zangu wanikome, tena wanikome haswa. Ehe, bebi, hii je, imenipendeza au?
Umependeza, lakini ungejaribu nyingine. Hivi huyu mwanamke haoni kabisa kwa hiyo nguo itakuwa ni gharama? Mimi nitaweza kulipia.
Na hii na ile ya kwanza, ipi inanipendeza?
Mimi naona unapendeza tu mke wangu, yaani unapendeza sana. Yaani ukivaa hiyo na ile ya kwanza zote ni sawa tu, zote zinakupendeza. Yaani unakuwa umedamshi vibaya mno.
Hayo unayoongea ni ya kweli? Ngoja basi nijaribu kupima mara ya mwisho. Bebi, ehe, si umeiona na hii? Haya sasa nasubiri komenti yako.
Mke wangu, yaani wewe hata ukivaa gunia linakupendeza. Yaani huwezi amini, umependeza sana, umependeza vibaya mno.
Oh, wow, nakupenda sana Tobi wangu. Basi mimi nachukua zote.
Blaza, samahani, nauliza tu, zile nguo tatu alizopima mke wangu bei yake inaweza ikawa ni shilingi ngapi? Pale sio gharama sana, lakini naweza nikakufanyia kwa milioni 2. Milioni 2 blaza, yaani serious kabisa milioni 2. Blaza, kwani hapa mzigo samahani, mlango wa kwenda uani uko wapi?
Eti samahani kaka, naona muda unazidi kwenda, alafu na yule kaka niliyekuja naye harudi.
Kweli inaonyesha kabisa unazidi kwenda, maana saa hizi ni kama vile lisaa la tatu. Lakini ngoja nikwambie ukweli mchungu ni kwamba yule mwanaume atakuwa amekimbia tu. Atakuwa amekimbia, ameona majukumu ni mazito, ameamua kuondoka. Na ukiona hivyo ujue amekukimbia, yaani ameondoka, amekuacha mwenyewe. Na nadhani ni kwa sababu ya nguo za ambazo umenunua bei yake ilikuwa juu zaidi.